Hawa Timothy Wera, kijiji kimechukua ardhi ya wajomba zake. Timothy ni yupi? Timothy ni yupi? Hebu tuambie kijiji kimechukuaje?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu, malalamiko ya kwangu kwa niaba ya wajomba zangu, mimi nimelalamikiwa na vijana wangu ambao walizaliwa wakiwa wadogo, wazazi wao wakafa. Sasa eneo hilo likawa halina mmiliki kwa sababu walikuwa watoto wadogo. Serikali ya kijiji ikaamua kuchukua lile eneo kwamba ni malisho ya ng'ombe. Wale vijana wanapotaka kuenda kupanda miti pale walikamatwa pamoja na shangazi yao ambaye ni mke wangu mimi, wakawekwa ndani, halafu wakatoswa faini za kulipa kila mmoja shilingi 150,000.
Eneo hilo liko wapi?
Liko Mtambula.
Mtambula.
Sasa.
Mheshimiwa diwani wa Mtambula yuko wapi? Ndio mheshimiwa diwani. Haya, na mtendaji wa kata ya Mtambula? Mheshimiwa diwani, kwanza hatupingi utaratibu wa matumizi bora ya ardhi, mipango ya matumizi bora ya ardhi hatuipingi. Nilichotaka tu kujua hilo eneo mlilopangia liwe la malisho ya mifugo, kabla mjalipangia, nani alikuwa mmiliki wa eneo hilo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu hoja ya mwananchi wa kata ya Mtambula, kijiji cha Mtambula kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimeanza udiwani mwaka 2015. Hoja hii haikuzaliwa nikiwepo mimi kama diwani, kama kiongozi, na sasa ni awamu ya tatu naendelea kuwa diwani. Kwangu mimi kama diwani na kwa baraza la usuluhishi la kata ambalo liko chini ya mwenyekiti wake kisheria, hoja hii haijafika. Kwa mimi kwangu diwani, Mheshimiwa Waziri, hoja hii haijafika, na kwa sababu muuliza swali anatetea hoja za wajomba zake, ni vigumu sana mimi kumwelewa kwamba yeye amelibeba hili sasa kama nani na yeye amelipeleka wapi.
Mafinga oye! Mheshimiwa diwani,
Naam, naam mheshimiwa.
Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa diwani, nimekuita mara tatu.
Naam mheshimiwa. Naam mheshimiwa.
Mjomba ni mama.
Mheshimiwa Waziri,
Mjomba ni mama. Mimi nimekuelewa hoja moja kwamba ili jambo halijawahi kufika, na kama nilivyosema ni nzuri tukafananisha nyaraka.
Mheshimiwa.
Kwa hiyo nitakachofanya wewe hapo Mheshimiwa diwani, tafuta na mtendaji wa kata, mchukue na mjomba ambaye ni mama, mjomba ni mama, alafu na wale wajomba wenyewe, tafuta na wazee wa eneo husika.
Naam mheshimiwa Waziri. Naam.
Vijijini huwa tunafahamiana eneo la nani, eneo la nani, eneo la nani. Mkikuta eneo hilo kweli ni la wazazi wa watoto hao, siwazuii kubadili na kuweka mpango wa matumizi ya ardhi, lakini muwafidie wale waliokuwa na eneo hilo. Na mwenyekiti wa halmashauri ambatana nao, watumieni wazee wakubwa kuliko nyie, watajua lile lilikuwa shamba la nani, lile shamba la nani, lile shamba la nani.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, nayapokea kwa utekelezaji.
Alafu Mheshimiwa diwani, mimi nimeshuhudiaga, nilikuwa nakaa sana na wazee, baba na wengine.
Naam.
Wazee wakitamka neno linakurudia. Ukisema huyu mjomba ni nani, kuna siku wewe utagombana na wapwa zako na watasema wewe ni nani kwani? Kwa hiyo wewe tafuta wazee, watafute wazee wakubwa, mashamba ya vijijini, wazee wakubwa wanajua kila shamba ni la nani, wanajua. Kwa hiyo wewe tumia hiyo, na bahati nzuri wananchi wako wanakupenda, ndio maana wamekuchagua tangu mwaka 2015. Nenda msaidie mzee na wajomba zake na wapwa zake, kama mashamba yale yalikuwa ya wazazi wao.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu Kwa mwongozo wako natengua kauli hiyo ya awali na kwenda kuyatekeleza maagizo yako. Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante sana, asante sana. Wewe mtu muungwana sana, ndio maana wanakuchagua kila wakati. Na mimi naomba wananchi wa kata hii waendelee kumchagua diwani muungwana kama huyu.